Naongea na waajiriwa ambao wamekuwa wakiipenda sana kazi yao na kufanya kazi kwa bidii ili iwasaidie kuweza kutimiza majukumu ya familia zao na kuwasaidia watoto wao kuweza kuishi maisha mazuri. Lakini pia naongea na wale wasomi ambao wamekuwa wakijiendeleza kimasomo ili kuweza kupata kazi nzuri na kusaidia kuweza kutekeleza majukumu ya familia zao na familia zao kuishi maisha mazuri. Ni kweli, lakini ukweli ni kwamba hiyo elimu yako na hiyo kazi yako unayoifanya hauwezi ukamrithisha mwanao. Labda nikuulize swali, ulishawahi kusikia daktari bingwa amefariki na mwanaye akaenda kurithi ile kazi? Jibu ni hapana. Lakini je, ulishawahi kusikia mwalimu amefariki na mwanaye akaenda kurithi ile kazi? Jibu ni hapana. Maanake ni kwamba ajira yako huwezi kumrithisha mtu yoyote, elimu yako huwezi ukamrithisha mtu yoyote, lakini biashara yako una uwezo wa kurithisha kizazi chako na familia yako yote kwa ujumla. Biashara ndio nguzo pekee itakayosaidia familia yako kuishi maisha mazuri hata kama wewe haupo. Kwa hiyo hata kama umeajiriwa, jitahidi uweze kufanya biashara itakayokusaidia kuweza kubadilisha maisha yako. Kama haujui ni biashara gani ufanye na una mtaji wa 170,000 na kuendelea na haujui ni kitu gani unaweza ukafanya, basi wasiliana na mimi Coach Irene, nipo kwa ajili ya kukufundisha namna gani unaweza ukazalisha hiyo 170,000 ikakupatia biashara kubwa na kuweza kubadilisha maisha yako. Usisahau kufollow, lakini pia usisahau kulike na kucomment ili mwingine ajifunze.